Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe Mahamudi Banga amesema jitihada za jeshi la polisi kwa ushirikiano na wananchi umepelekea kupatikana kwa matokeo chanya ya kukamatwa kwa wahusika matukio hayo ya mauaji na matukio mengine ya uhalifu ikiwemo kupatikana kwa TV tatu ambazo zilikuwa zimeibiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe.
Kuna kesi ya kwanza ilikuwa ni ina mtu inayomhusu Zawadi Fabian Mloa. Huyu amehukumiwa na mahakama kunyongwa hadi kufa kwa kesi namba 97 ya 2016. Lakini kuna mtu anaitwa Batoni Mangula Baraka. Huyu naye amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya watoto wawili. Kama mnakumbuka, mkoa wa Njombe ulikuwa na matukio ya mauaji ya watoto. Kwa tukio lingine la Joel Joseph Nziku, huyu yuko na wenzake amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kesi namba 108 2023, lakini kwa kosa la mauaji ya watoto watatu, kama nakumbuka taharuki ile. Lakini mtu mwingine ni Lustika Huseni Nguvila na Obiko Lifedi Ngongo. Hawa wamehukumiwa miaka 3 kwa kosa la kushiriki kosa la mauaji. Lakini kuna mtu anaitwa Happiness Mkolwe, huyu naye amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji.
Aidha, Banga amesema jeshi la polisi linamshikilia Mohamed Abdallah Athman kutoka wilayani Ludewa kwa kosa la kufanya huduma za kitabibu ikiwemo upasuaji wa mabusha kwa wagonjwa ilhali hana vyeti na sifa za kutoa huduma hiyo.
Watu wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa Mohamed Abdalla Athumani, huyu ana miaka 43, ni mkazi wa kijiji kinaitwa Mapogolo kule Ludewa. Huyu ni mtaalamu wa tiba lakini hana vyeti. Tumemkamata akiwa na vifaa tiba mbalimbali, boksi zaidi ya 23 za vifaa tiba, na amekuwa akiwatibu watu mbalimbali, akifanya operation ndogo ndogo za kuondoa mabusha na kufanya operation za tezi dume bila kuwa na vyeti. Kwa hiyo tunaendelea kumshikilia na tutamfikisha mahakamani.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi mkoani Njombe wamepongeza jitihada za jeshi la polisi juu ya kukabiliana na vitendo vya uhalifu, ambapo pia wamelitaka jeshi hilo kwa ushirikiano nao kukomesha matukio ya mauaji na sio kupunguza kama wanavyodhani.
Na tukitamani watu ambao wanafanya hivyo vitendo kwanza wapewe adhabu zao ama haki yao ambayo wanakuwa wakiifanya. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba mpaka sasa kuna tayari kuna watu ambao wameshapewa adhabu zao na stahiki zao, japo ni jambo ambalo limechelewa kidogo, lakini hakuna jambo ambalo linachelewa. Kwa hiyo tumefurahi, lakini pia tunatamani tusiishie tu kutoa adhabu, lakini ifikie hatua ambapo hayo matukio yasitokee tena.
Tengeneza fundisho kwa wale ambao wanafanya vitendo kama hivyo. Ikiwa mahakama itaendelea kufanya hivyo, hakika vitapungua.
Toka hapo mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV saa moja.